Salamu alaikum na niseme Ramazan Karim kwa Waislamu wote Tanzania ama duniani ambao ni mwezi mtukufu umeanza na ni mwezi ambao kwa Waislamu ama kwa waumini wa madhehebu ya Kiislamu basi ni mwezi ambao watu wanafunga saumu kwa ajili ya kutubu ama kujipunguzia madhambi ama kuomba zile radhi za Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo umeyatenda. Sisi tulikuwa mkoani Arusha, timu ya Kajenjere TV mahali ambako tulikwenda kwa ajili ya kuripoti mchezo wa Simba ambao wao walikuwa ni wageni, wenyeji wao wakiwa ni Coastal Union, na mchezo umechezwa na mnyama amefanikiwa kuondoka na magoli matatu pamoja na alama tatu muhimu. Gumzo likawa ni kuelekea debi ya Kariakoo, tunazungumzia tarehe 8 mwezi huu wa tatu. Mimi ni Rashid Kasim nakuletea hizi ripoti na hapa ni njiani tukiwa tunarejea Dar es Salaam, na tuliko hapa ni maeneo ya panaitwa njia panda ya Himo. Bila kusahau nafikiri kwa wenyeji wa Arusha, Moshi, Kilimanjaro watakuwa naelewa panaitwa njia panda ya Himo. Tulikuwa tunatoka Arusha tunarejea Dar es Salaam. Nimepata wasaa kuzungumza na Friji Bovu, yeye ni mtangazaji wa Sibuka FM, anamzungumzia Jonathan Ikangalombo. Yeye anakuambia kama Friji Bovu aligandishi amezipata ripoti za kwamba hilo ni bomu la Yanga ambalo linakwenda kulipuka tarehe 8. Sasa mimi nakukaribisha ufuatilie mazungumzo yetu. Lakini Friji Bovu kuelekea tarehe 8, lakini kitu ambacho nimekisikia na nimesoma mashabiki wa Yanga wenyewe wanasema Ikangalombo ni bomu ambalo linakwenda kulipuka kwenye dabi, silaha ya siri ya wanayanga.
Ya,
Lakini tuko njiani tunatoka Arusha.
Ya, tutoka Chuga.
Tuko maeneo gani?
Hapa bana ni njia panda Himo eh. Hapa wapi hapa? Si ndio? Yes, Njia panda Himo.
Njia panda Himo.
Bana, Ikangalombo Kapela kweli ni mchezaji nimemtazama na sio kwamba nimemwona kwenye mechi ya Yanga na Pamba, la hasha, lakini nimemwona kwenye mechi fainali za CHAN pia kule Algeria na nimewahi kumshuhudia akicheza yeye na Mpanzu pamoja na Maxi Mpia Nzengeli pia at the same time. Kwa hiyo ni kwenye timu ya Kongo. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo. Yaani ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukimbia. Na faida alionayo ni kasi yake. Hiyo ndio inambeba. Kasi kwa maana acceleration, ana uwezo wa kupanda na kushuka, lakini faida nyingine alionayo Ikangalombo ni namna tu ambavyo anaweza kupiga cross zenye uhakika, lakini pia anatumia miguu yote. Alafu wanasema power shoot yake ni ya maana, nje ya 18 anaweza akajaribu pia. Kwenye mechi dhidi ya Pamba wanatipili Ndanda, Ikangalombo Kapela katika dakika 20 alizocheza alifanya mambo mengi sana. Mchezaji mzuri unaweza ukamuona kwa dakika 5 tu. Yaani Ikangalombo ndani ya dakika zake 20 alizocheza ana prove kwamba Yanga wameongeza kitu. Kama Simba ambavyo wananufaika leo na Elie Mpanzu Kibisawala, Yanga wanaenda kunufaika na Ikangalombo Kapela kwa sababu ni kijana mdogo, ana age ndogo, lakini pia anajua, ana nishati, ana uwezo wa kupambana, anapiga miguu yote. Kwa hiyo faida yake ni kwamba anaweza akacheza Winga wa kushoto.
kuelekea tarehe 8.
Kuelekea tarehe 8 ni mapema sana, itakuwa mnafiki kwa sababu huwezi ukamwongelea mchezaji ambaye amecheza tu mechi dakika 20 dhidi ya Pamba then ukampa hesabu kubwa kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo, ingawa dabi wanasema mtu yoyote ambaye ana confidence anaweza kaamua, kwa sababu bado hajapata nafasi ya kucheza dabi nyingi, simpi sana hiyo nafasi, lakini anaweza akaenda kuongeza kitu katika eneo la mwisho.
Kwa hiyo kama ni sahihi kama wanavyosema Yanga kwamba hilo ni bomu la siri.
Ni bomu la siri, lakini sio kwenye dabi bra.
Inaweza likalipuka.
Dabi na mambo mengi sana. Bomu linaweza likakulipukia mwenyewe. Dabi inahitaji pia upate time kidogo. Max Nzengeli of course alikuja akaprove kwenye dabi. Kwa hiyo Ikangalombo bado nikimwona kwenye dabi hii na dabi nyingine naweza nikamuelezea vizuri, lakini kwa Yanga wamelamba dume. Ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza akawasaidia sana kwa baadaye.
Sawa bana, hapa ni njia panda ya Himo ambako tulikuwa tunatoka mkoani Arusha na safari bado inaendelea kuelekea Dar es Salaam. Kwa wenyeji wa mikoa ya kaskazini mwa Tanzania, nazungumzia mikoa ya Arusha, Moshi, Kilimanjaro, watakuwa wanafahamu maeneo haya. Lakini sasa mimi niko na wadau kwa sababu kuna hii safari wao walifunga safari kutoka Dar es Salaam kuja kumshuhudia mnyama kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid. Niko nao. Lakini sasa tuanze, wao watajitambulisha kwa majina, ni watu wakubwa, lakini sasa wajitambulishe wenyewe, fans ambao wameambatana na mnyama wameibuka na alama tatu. Bana, ukishinda unapewa hongera.
Kwa jina naitwa Suleiman Kitama, kama mwenyekiti Simba wilaya ya Kinondoni. Tumetoka Arusha, tumeshafanya mambo yetu na tunarejea Dar es Salaam kwenda kwenye maandalizi sasa ya tarehe 8. Na tarehe 8 hii tunaenda kufanya jambo. Kuna jambo naenda kulifanya. Wenzetu wanasema kwamba watatufunga, wamezoea kutufunga. Unajua mazoea wakati mwingine kuti la mgema ilimwangusha mkwezi. Nachoweza kusema kwamba Simba inajenga timu. Na katika kujenga timu inaenda hatua kwa hatua. Umeona Arusha kilichofanyika. Kwa hiyo tunaenda kukifanya Dar es Salaam itakuwa ni surprise kwa wenzetu. Na nawahakikishia ndugu mtangazaji, Simba haishindi mpaka ipate ubingwa.
Simba ishindi?
Mpaka ipate ubingwa.
Bana, ngoja tumsikilize mzee kutokana na muda wetu mchache. Bana, mambo vipi?
Safi tu, naitwa Al-Habib Mustafa, Kwanza awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwenda salama na tupo njiani tunarudi Dar es Salaam tukiwa katika mfungo wa mwezi Ramadhani ambao Ramadhani mosi. Sisi tumemaliza mechi salama na tupo katika maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya mechi ya tarehe 8. Ila mimi naomba na nasisitiza wahusika wa hii mechi wajitahidi wahakikishe katika mchezo huu wasitufanyie mambo ambayo wametufanyia katika mechi ya awali, kutuletea marifari wabovu ambao wanafata maelekezo, timu fulani lazima ifanye vizuri kwa ajili ya kupata matokeo. Hichi kitu mara hii hatukuwezi kukubali na hatukubaliani nacho. Si kwamba hatukubali tu, ni kwamba mpira wetu uwe katika top 4, top 5 ya kweli, lazima tuwe na marifari ambao waachiwe huru waamue. Lakini mwisho wa yote sisi tunajiamini kwamba tuna hakika kwa asilimia 90 tunakwenda kupata ushindi kwa sababu tuna timu bora, tuna timu nzuri. Na mimi sisemi kwamba tunajenga timu, tayari timu tumeshajenga na imara. Sio timu kwamba yenye maelekezo mtu fulani afunge mtu fulani hivi. Hapana, sisi tunakwenda kuwafunga na wataamini, na siku hiyo ndo wao wenyewe watasema kwamba kweli mara hii sisi ubingwa tumeupoteza.
Umemaliza maneno.